Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena naenda kuhamasisha kina dada wale wenye matumbo yao wasiopenda matumbo kama mimi. Mimi na asili ya tumbo, mimi ni mnene na asili ya tumbo kiukweli. Ila tumbo langu napokuwa naingia kazini huwa sipendi lionekane, na ninavaa nguo nataka nipendeze ikae nguo navyotaka. Lakini kukaa kwangu nguo navyotaka huwa natumia chupi tumbo, huwa navaa chupi tumbo kama hii. Chupi tumbo zangu zote huwa ni ngumu kabisa, ni ngumu hivi, yaani zinakuwa na mkanda ulio mgumu kabisa. Kwa maana hiyo, hii inavaa badala ya mkanda wa tumbo. Hii inafanya tumbo langu inabana, unaona kama hivi, lakini kiliachia hapa tumbo langu ni kubwa mno. Na usiku huwa napenda kuvaa mkanda wa tumbo. Hivi vyote vinashirikiana. Nisipovaa chupi tumbo, nitavaa mkanda wangu wa kulalia. Na nikitaka kutoka nikiwa nimevaa nguo pana ambayo haionyeshi, hainibani, maana kuna nguo zingine ukivaa itaonyesha kwamba ndani umevaa mkanda wa tumbo. Lakini huwa sivai. Kwa mfano hii nguo nimevaa leo, hii ni nguo ya mpira. Hivyo nikivaa naweza ikachora huku nyuma ikaonyesha nini, lakini nimevaa tu chupi tumbo. Hakuna mtu atakayegundua mimi na tumbo kubwa. Bana tumbo lako, mwanamke kuwa na shape bwana. Unaona? Shape yako inabaki kuwa pale pale na chupi tumbo yako umevaa. Hicho tu ndicho nataka kushare na nyie siku hii ya leo, kuwaonyesha siri ya mwanamke ni kubana tumbo. Hakuna mwanamke anayependa tumbo. Vaa tumbo lako, itakusaidia pia. Ili hii bana tumbo inasaidia kupunguza tumbo kiukweli. Siku kadri unavyokuwa unavaa tumbo lako linapungua. Na ukihitaji nitafute kwa namba hiyo, nitakupa maelekezo jinsi ya kupata chupi tumbo yako. Unapata chupi tumbo original, hata ukifua miaka mingapi haichuji, haitanuki, iko pale pale.